Tukufu baba yangu.
Naam.
Mtawala wa ardhi ya Nanjese. Yule jamaa ulioniambia nimfuatilie, nimemleta huyu hapa.
Nashukuru sana kwa kazi nzuri, kwani huyu ndio yule ambaye alikuwa anasema anataka kuupindua utawala wangu mbele ya mkewe. Leo memleta, nashukuru. Tena pia huyu ana mke ambaye mazungumzo alikuwa anabadilishana mkewe. Hatoweza. Na huyu ndio aliyompoteza mkewe pamoja na mwanangu binti wa Kwisha. Kwa hiyo huyu anatakiwa atumikie adhabu. Kama si adhabu basi anitafute mkewe pamoja na dada yako apatikane hapa. Asipopatikana huyu ataendelea kutumikia adhabu. Sawa?
Sawa mzee, nimekuelewa, ila naomba unisamee. Pamoja na hayo, kuhusu upotevu wa hao watu, mimi sina taarifa nayo na sina uhakika na sijui kabisa hizo taarifa.
Sitakusamehe mpaka pale utakapomleta mkeo na mwanangu binti wa Kwisha. Wakipatikana wao, usalama wako utapatikana, lakini kama wasipopatikana utaendelea kutumikia adhabu. Sawa?
Sawa, niko lizaa.
Mimi nadhani amekuelewa. Acha niongozane naye.
Kama hapatikani huyu mrudishe hapa hapa. Sawa?
Sawa mtawala wetu.
Habari za leo?
Salama, vipi hali?
Safi, kwema?
Kwema, za siku nyingi.
Safi kabisa.
Mimi niko mzima, labda wewe.
Aseme niachia matatizo makubwa sana yani. Yaani katika uondokaji wako nimepata mambo mengi sana kuhusu utawala wa Mzee wa Kwisha. Kiukweli nina shida hapa unaponiona. Mambo yako mengi sana, niko kwenye adhabu ya kutumikia kupitia na wewe. Umeondoka hapa na binti wa Mzee wa Kwisha, sijajua mlielekea wapi.
Ni kweli nilitoka. Nilitoka na yule kijana ambaye alitekwa na mzee wa Kwisha. Kwa hiyo nikawa nimeondoka naye kwenda mjini.
Huyu namfahamu. Huyu ni nani?
Naitwa Sasha. Natokea huko mjini. Alivyokuja huyu amenielekeza mambo yote kuhusu utawala. Kwa hiyo ndio maana nimefuatana nije niutokomeze huu utawala wa Mzee wa Kwisha.
Itawezekana kweli?
Mbele ya Sasha hakuna kinachoshindikana.
Mimi nashukuru na niko liza kukuunga mkono na niko tayari kukufuata huko uendako na niko tayari kufanya chochote kupitia na huu utawala wa Mzee wa Kwisha.
Ni kweli hata mimi huu utawala niliochoka.
Odi. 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 Odi.
Tukufu baba yangu.
Naam.
Mtawala wa ardhi ya Nanjese, ndugu Baruani ambaye alikubali kuungana nasi kuwatafuta wale waliokimbia, na yeye tulivyoingia msituni kanigeuka na kunikimbia. Nimefanya kila jitihada ya kumtafuta, nimefika hadi kwao, sijamuona.
Mwanangu Mpesigwa, ni kweli bwana Baruani ameshotugeuka. Sasa hivi imeingia sintofahamu, kwani kiti changu anakihitaji ili akalie, lakini hatoweza. Na kuomba fanya kazi, endelea ili tupambanie kiti chetu na wewe pia mfalme. Sawa?
Sawa mtawala wetu, nitafanya hilo jambo.
Habari za saizi?
Kwema kabisa.
Safi kabisa. Kuna taarifa moja ambayo nimependa niwaambieni. Kuna binti moja anaitwa Sasha. Huyo binti amekuja na taarifa ya kwamba anahitaji tuungane kwa pamoja ili tuupindue huu utawala wa Mzee wa Kwisha. Nikaona ni bora niwatafuteni nyie ili niwashirikisheni ili kwamba tuungane kupitia na hili swala. Nyie mnasemaje?
Hili ni jambo mzuri na pia na hivyo hamna anayepinga kwa kijijini hapa kwamba huyu mzee kuhusu utawala wake ni mbaya sana. Kwa hiyo inatulazimu kila jambo tunalofikishiwa au kila mtu anayefika lazima tumpokee kisha tujue amejua amekijia nini. Kwa hiyo sidhani kama jambo baya. Wote tuko ridhaa. Kwa hiyo mambo mengine yataendelea
Kwa hiyo mko ridhaa kwamba hii utawala wa Mzee wa Kwisha uondoke, sie?
kabisa.
Basi mimi nashukuru, twendeni tuungane.
Haya, sawa.
Asanteni.
Mimi nashukuru sana mjomba alivyoleta hii taarifa, na naona yule mzee wa Kwisha utawala wake unafika mwisho sasa.
Ardhi watu tunateseka sana. Kwa hiyo acha tuone nini kitatokea.
Ni kweli.
Na hata mimi na imani sana huyu mzee siku moja ataondoka, na imani pia kifo chake kitakuwa cha kikatili sana.
Mimi hii nikirudi nyumbani naenda kutoka, maana utawala wa mzee wa Kwisha umenitosha kweli. Kwa hiyo tutaenda tutakaa nyumbani tutaongeongea, nitapita chochoro huyo, nitajienda kujificha. Nako na kujificha siwezi kukwambia. Maana wanaweza akakubana, wewe ulifuata na kisimani, unajua aliko. Kwa hiyo umenitosha kweli.
Kweli uongozi wa mzee wa Kwisha saizi anauendesha vibaya. Yaani usivyojiangalia unajikuta unadondoka hata wewe mwenyewe bila kujua. Hata mimi nikifika sikai nyumbani, lazima nitoke. Maana mzee wa Kwisha ninavyomjua, we acha tu.
Basi ndio hiyo, bora nikwambie mapema usije ukashangaa kusema rafiki yangu ametembeaje tembeaje. Kwa hiyo mimi ndio hii safari.
Basi sawa.
Karibuni.
Asante.
Karibuni kabisa.
Asante kabisa.
Habari za mtokako?
Salama.
Karibuni.
Asante. Wewe ndio mke wa mfalme?
Ndo mimi.
Aha, sasa akifika mume wako mwambie kwamba utawala wake unakaribia kuisha. Na hiki kiti ipo siku mtu mwingine atakalia kama nilivyokaa hivi. Mwelekeze kabisa. Mimi naitwa Sasha.
Basi sawa, mimi nitakuwa naungana na nyinyi. Maana hata mimi mwenyewe nilivyotoka kisimani nisema nije nitue maji kisha nitoroke. Maana nimechoshwa na huu utawala wa mfalme wa Kwisha.
Tuungane wote kwa pamoja.
Asanteni. Wale wageni wako wapi?
Wageni?
Ndiyo.
Wageni gani hao Kantwanje?
Muda narudi kisimani nimwakuta na mama wawili hapa.
Tangu tumekaa asubuhi ya leo sisi hatujamuona mgeni.
Mimi nimwakuta wageni wawili, watakuwa wameenda wapi? Watakuwa wameenda wapi sasa?
Mwanangu Mpesigwa.
Ndiyo mtukufu baba yangu.
Kutwa leo tulivyokaa hapa tumewaona wageni?
Hapana, sijauona ugeni huo. Maana toka tuko hapa sidhani kama kuna mgeni aliyofika.
Sasa hiki kinaashiria nini? Inaashiria kwamba kipo kitu ambacho kinatutafuta miongoni mwetu. Sawa?
Ni kweli mtukufu baba yangu. Kama tuko makini tunaweza kupotea.
Ni kweli mwanangu Mpesigwa, inabidi tufanye kazi ngumu. Utawala wangu wapo watu wanaohitaji, lakini hawataweza kunipindua.
Sawa baba yangu. Na hilo mimi nahakikisha kabisa, kwa sababu wewe kama utatoka madarakani, mimi ndo nitakayekaa hapo kwenye kiti hicho.
Wewe ndiyo nusu mfalme.
Na tuhakikishe hao wageni waliokuja wana nia gani juu ya utawala huu.
Mke wangu.
Niambie mume wangu.
Kuna taarifa nimeipata, ametuletea yule mjomba. Amesema hivi kwamba kuna mgeni ameingia katika kijiji hiki, katika utawala huu wa mzee wa Kwisha. Kwa hiyo anasema hivi, inabidi tuungane tumtokomeze yule mzee kuhusu ule utawala. Sijui wewe unalionaje hilo?
Mgeni anatokea wapi?
Mjomba alinikuta mimi na Kaliko, kwa hiyo akatugea hiyo taarifa.
Na unavyomwona kabisa anafaa.
Mimi sijamuona ila nimesikia.
Ila itakuwa safi yule mzee aangamizwe. Maana hapa kijijini anazidi kututesa sana. Ikiwemo sisi wananchi wake, anatunyanyasa kwa hali ya juu. Yaani tuungane yote na yeye. Mimi niko pamoja na yeye.
Sawa. Mimi nashukuru kulisikia hilo mke wangu.
Sawa mume wangu.
Najua umetia amri kutoka kwangu.
Mke wangu.
Mume wangu.
Hivi kama tunafanikiwa kuondoa huu utawala, wewe mawazo yako nani atakalia kile kiti?
Si umemuona yule binti? Amekuja kwa niaba ya wote ili kuja kutusaidia. Kwa hiyo hilo ni haraka sana wewe kulifahamu.
Unajua mimi nikwambie kitu? Kila jambo linaanza mapema. Hata we pia unaweza kaangalia kwamba kati ya hawa wote nani atafaa kukalia kile kiti. Yaani hapa tunapeana mawazo. Endapo kama tunafanikiwa. Na ndio maana mimi nimekuuliza ni nani ambao unamuona huwa anaweza akakaa pale.
Basi nikutoe hofu.
Hicho kiti utakikalia wewe mume wangu.
Yaani hapo ndio umeninogea kwa sababu yule mzee kwanza namuweza kwa kila hali na mali. Yaani yule binti hata kama amefika sema tu ndio hivyo, lakini nami niko tayari. Alinikuta niko mbioni kulifanikisha hili swala kwa sababu nami nilipinga sana kupitia na huu utawala sana.
Nakipenda sana kiti ukalia. Basi uko tayari kukalia kile kiti. Subiri tupambane na hilo swala, afu tuangalie sasa.
Hivi unaamini kweli litawezekana hili? Hivi kwa mfano wewe unaitwa mke wa mtawala, utajisikiaje?
Ukichivela. Owanyaka.
Eh?
Yaani ukichivela mirimani moteli yo, yaani ukitela.
Mwaro akalusi ahanu aze.
Kakula kabe.
Nari
Ukititi hachaka.
uchibelani kabisa.
Yaani mrimani woti kitie, yaani wewe ukichivela wowo.
Ninari mnemeka babale nireli aka ayo pata wala yayo.
Ai usina. Ila twila no khalela ye kiti yo no wititi hachera.
Kwali? Na
Oh, mwititi hachero wanyaka.
twende tuangalie. Tumuombe Mwenyezi Mungu ili atujalie ili mipango yetu iende salama.
Basi sawa, ngoja kwanza tupambane na hili swala ili lifike mwisho ndio tujue kinachoendelea.
Oh, blaza. Usikimbie. Tulia tu, tulia. Mimi mtu mwema. Tulia hivyo hivyo. Usiniogope. Mimi ni mtu tu wa kawaida.
Sawa.
Alafu nashangaa kukuona hapa, maana mnakoishi nyinyi kule na sisi huku ni mbali. Inakuwaje mpaka unafikia hapa?
Huko nilikotoka sio kwema kabisa. Yaani mambo yameharibika na mambo yameharibika kabisa. Huyo mzee wa kwisha, yaani anatumia ufalme wake vibaya sana. Kuna mpango tuliupanga tutake kumpindua madarakani, lakini tunaona tunaenda kushindwa kwa sababu ana uwezo na ana nguvu kubwa sana. Ana uwezo wa kutupoteza sisi wote pale kijijini na hamna wa kubaki. Lakini sasa nasi tuna mpango wa kumpoteza na yeye ili asionekane katika hii dunia.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Ila mimi nawashangaeni sana. Maanake miaka mingi sana mnaishi huko, lakini maisha ndo kama hivi ya shida na tabu, hata la hamna. Hivi angalia hata nguo ambazo mnavaa.
Yaani mpaka nimefika hapa sielewi kabisa.
Au mmelishwa dawa? Maanake wengi sana wanaenda, wakishaenda hawarudi tena huko.
Yaani sielewi kabisa.
Usiwe na wasiwasi ndugu yangu, kwa kuwa umefika huku tunakoishi sisi, huku tunaishi salama tu. Hakuna hali kama ambayo mnavyoishi huko. Mnateswa, mnanyanyaswa, mnavaa magome mpaka leo. Ila huku ndo unavyoona hivi, hali ya huku ndo ilivyo hivi. Ila cha kukushauri usirudi tena kule. Ukirudi kule unaweza ukapata matatizo zaidi ya hayo ambayo umeyakuta.
Tumezaliwa pale na inabidi tufee pale katika ardhi ya Nanjese. Yaani hicho ndio kitu kinachoshindikana sisi kutoka.
Lakini tambua umetoka, umetoroka kwa kukimbia. Hawajakuona kipindi kirefu. Leo wakija kukuona, so unahatarisha maisha yako. Mimi nakushauri ndugu yangu, usiende tena katika ule ufalme. Baki na mimi, nitakusaidia.
Asante sana. Ila itanibidi tu nirudi nilikotoka.
Kwa kuwa nimekulazimisha muda mrefu na bado unang'ang'anikia kuelekea tena katika ule ufalme, hacha nikuache, maana muda unanitupa. Nielekee nikapige mitungi, bila mitungi mimi siwezi kuishi.
Nina imani wewe ni mtoto wa mfalme Mzee wa Kwisha kwenye ardhi hii ya Nanjese.
Ndiyo, ni mimi.
Sasa kampe taarifa baba yako, kamwambie utawala wake unakaribia kwisha kama jina lake.
Utawala wake unakaribia kwisha. Nikikuangalia hauna uwezo wa kupambana na baba yangu. Hizo nguvu ulizonazo hata mimi tu zinanitosha kupambana na wewe.
Mama yako nadhani alikupa taarifa au aliwapeni taarifa kwamba nimewahi kuja nyumbani kwenu, na hivi leo naonana na wewe hana kwa ana. Kampe ujumbe huu baba yako.
Nakumbuka hata mama aliwahi kusema juu ya ujio wako, ila nakuhakikishia hautoweza kupindua utawala wa baba yangu ikiwa mimi nipo, na mimi ndo mkono wa kulia wa mzee wa Kwisha.
Kama unaamini mimi siwezi kufanya chochote, ngoja nikuonyeshe sasa. Kantwanje, nashukuru sana kuungana na mimi au sisi tuliokuja.
Naam.
Hivyo basi, nimekuletea hii dawa, utampelekea mzee wa Kwisha, kamtilie kwenye chakula chochote, alafu sema maneno yale uliyoyakusudia. Kisha baada ya hapo utawala wake utaishia kabisa na nyie wote mtakuwa huru.
Nimekuelewa. Pia nakuahidi nitatekeleza kwa kila ulichoniambia.